Tutaziombea nafasi 365 za bunge, viti vya bunge, watakaokaa watamtumikia Mungu. Na kwa sababu baada ya kuwa wabunge wengine watakuwa mawaziri, hata watakapokuwa mawaziri watamtumikia Mungu. Hawatatumikia miungu, watamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke hicho kabisa, tukisemeshe na Mungu wetu ni mwaminifu, atasimama katika hii. Na tunasimama katika hiyo Ayubu 19:25, kwa kuwa ninajua mteteaji wangu yu hai, naye atasimama juu ya nchi. Amen. Haleluya. Cha kwanza shukrani. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi unasema Baba mtolea Bwana oh, ila oh Baba pokea na tena uzibariki Bwana, oh uzijaze baraka zako pia na oh Baba pokea na tena uzibariki, oh uzijaze baraka zako, oh pia na roho yangu. Mimi ni toe nini ambacho cha thamani kwako ila roho. Tuimbe wote, mimi nitoe nini? Mimi nitoe nini oh ambacho cha thamani kwa oh ila roho. Oh Baba pokea na tena oh uzijaze baraka za pia na roho yangu. Kulikuwa kuna zile bendera, sijui kama umeshazitoa. Hebu chukua zile bendera za taifa, na wale waliokuja na hiyo skafu ya taifa zinyanyue juu. Wagaie watu hizo bendera, mimi najua mmeshawagaia. Hizo bendera ni ishara ya kuishika nchi yetu mbele za Mungu. Mwaka huu kama mnakumbuka, tunatakiwa tuwe na kongamano mwezi wa 7, lakini ninavyoona ratiba jinsi ilivyo mpaka leo hatujatangaziwa itakuwa lini. Sisi Mungu ameshatuma neema, tunatumia hii nafasi ka kongamano ketu ka hapa hapa. Mungu atatusikia. Fanya chap chap, wape watu wawili watatu wazigawe. Oh Baba pokea sifa na tena gawa huku, gawa huku amani. Oh uzijaze baraka za na pia na oh Baba pokea na tena uzijaze baraka za pia na. Nyanyua juu hizo bendera na wengine nyanyua mikono juu kwa Bwana. Kama unaweza ukapata hiyo picha, unaweza ukasimama hapo ukapiga picha na wewe ambaye unarusha kwenye YouTube ili watu wengine waweze kutuona mahali popote. Na wewe unayetutazama kwa YouTube, tunaiombea nchi ya Tanzania. Popote ulipo, omba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miaka 5 ya bunge, na tunaelekea miaka mingine Tunaelekea msimu mwingine wa uchaguzi, kwa maana ya campaign, alafu baadaye tutakuja kuchagua viongozi. Tunamshukuru Mungu, lakini tunaomba kwa ajili ya hivyo viti. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Mataifa yote tutakusanyika mbele Mataifa yote tutakusanyika mbele Watanzania wote tutakusanyika mbele zake. Sema tutaimba, oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Sema tena tutamwimbia oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, tutashangilia oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, tutaimba oh Bwana, haleluya Bwana. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unajibu maswali ambayo mwanadamu hawezi kujibu. Unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, unafanya mwanadamu hawezi. Unajibu maswali mwanadamu hawezi. Unatoa baraka mwanadamu, maana haufananishwi. Mwambie Mungu haufananishwi na kitu chochote. Haufananishwi wewe na kitu, haufananishwi, haufananishwi. Wewe ni Mungu, tuliza bahari. Haufananishwi wewe, haufananishwi wewe, haufanani. Imbeni, pigeni mziki. Wewe ni Mungu, wewe tuliza mawimbi. Haufananishwi wewe, haufananishwi, haufananishwi wewe, haufananishwi Bwana. Unafanya mambo, unafanya mwanadamu wawe, unajibu maswali mwanadamu wawe, unatoa baraka haufananishi wewe, haufananishi, oh, haufananishi wewe, haufananishi Bwana. Sema haufananishi Yesu, haufananishi na kitu kingine chochote. Sema haufananishi, haufananishi. Sema haufananishi wewe, Hafananishi. Nenda mbele za Mungu, anza na moyo wa shukrani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, paza sauti yako, nyanyua bendera yako, omba. Nchi ya Tanzania ni ya kwako, na wewe ni Mtanzania. Waimbaji, geukia madhabahuni, mnatakiwa kugeukia madhabahu ya Bwana. Omba mbele za Mungu aliye hai, anza kushukuru, jiachilie kwa Bwana kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. E Mungu wa rehema, tunaijia madhabahu yako jioni ya leo. E Bwana, sisi wa Tanzania kwa moyo wa toba, tukiomba toba e Bwana kwa ajili ya jambo lolote ambalo unalitazama kwetu halikupendezi wewe e Bwana. Utusamee Mungu wa kweli, wewe ambaye unatoa toba na msamaha. Jioni hii ya leo e Mungu, tumeungana kutoka kwenye madhabahu hii ya Betheli, mlango huu wa mbinguni, kwenye ardhi hii ya Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tunaomba toba na rehema e Bwana kwa ajili ya jambo lolote ambalo hatukulifanya kama Watanzania, na jambo ambalo viongozi hawakulifanya, wabunge ambao umewapa dhamana ya kusimama kwenye nafasi zao tangu mwaka 2015 tulipofanya uchaguzi na mauchaguzi mengine ambayo yamerudiwa hapo katikati. Tunatubu mbele ya uso wako e Bwana kwa ajili ya kila ambaye ulimpa nafasi hakufanya kwa kiwango ambacho umekusudia, ukatusamehe na kuturehemu e Bwana katika damu ya mwana kondoo. Utusamehe waombaji, usamehe kanisa, utusamehe Bwana kwa kutokusimama kwenye zamu yetu, kwa kutokusimama katika imani, kwa kutokusimama e Bwana kwenye nafasi zetu kama waombaji. Utusamehe Mungu wa rehema katika damu ya mwana kondoo. Jioni ya leo e Bwana, tunaleta shukrani mbele ya uso wako tukikushukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo umeyafanya tangu Tanzania ilipoingia kwenye uchaguzi na serikali mpya mwaka 2015, ule mwezi Novemba ulitupitisha mwezi wa 10 mwaka ule tulipofanya uchaguzi, ukatupitisha Novemba tulipoanza e Bwana serikali ya awamu ya 5. Asante kwa ajili ya mema mengi ambayo imefanyika kwenye nchi yetu e Bwana. Asante kwa ajili ya hali ya kiuchumi ya nchi, asante kwa ajili ya hali ya afya, hali ya kielimu, hali ya amani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunakushukuru e Mungu wa kweli kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa na utukufu e Bwana. Asante kwa neema yako hii ya pekee Bwana. Asante kwa viongozi, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante kwa kumpa imani ya kuendelea kukutanguliza wewe na kukutaja wewe kila wakati. Asante kwa ajili ya mawaziri, waziri mkuu, asante kwa ajili ya makamu wa rais, rais wa Zanzibar na makamu wa pili wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Asante Bwana kwa ajili ya viongozi ambao ni mawaziri na wote ambao umewapa nafasi kwenye nafasi mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wote Bwana wa rehema. Asante kwa ajili ya miaka 5 ambayo imepita. Kwa neema yako Bwana umetushika kama Watanzania. Tunaomba kutoka kwenye ardhi hii ya Dodoma, mahali hapo makao makuu ya nchi. Baba wa rehema, ukasikia maombi haya tukuletea sasa e Bwana. Tunaungana na Watanzania wengine wote, tunaungana na viongozi, tunaungana na wote Bwana watakaosimama kukushukuru. Asante kwa kutuvusha salama hata adui alipojipanga akanyanyua mauti ikawa adui katikati yetu, tukapambana na ugonjwa wa korona, bado neema yako imetushika. Asante kwa ajili ya watoto wetu wa shule ambao wametangaziwa kurudi shule tarehe 29. Neema yako e Bwana, tunawaombea wazazi, wape nguvu ya kuwasomesha tena, wape moyo tena, wawezeshe kuwalipia ada zao, wawezeshe walimu. Fungua akili za watoto wetu zipate kuelewa na maandiko katika damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema, tunakuja mbele zako kwa ajili ya mchakato mzima utakaofanyika wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani katika mwezi wa 10. Tunajua wataanza kampeni mbalimbali, wataanza michakato kwenye vyama. Tunasimama kama taifa kwa damu ya mwana kondoo juu ya ardhi hii yenye maamuzi ya Tanzania. Kwa damu ya mwana kondoo tunageuza vile viti vyote vya adui, tunavipindua kwa damu ya mwana kondoo. Tunaketisha kiti chako e Bwana kwenye ile bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viti vyako vikatawale, asiwepo yoyote ambaye atashika miungu mingine ataingia kwenye ile bunge. Atakayeingia ni yule ambaye e Bwana wa rehema Amekushika wewe Mungu wa kweli. Kwa damu ya mwana kondoo tunaisimamisha damu ya Yesu Kristo, tunainyunyiza kwenye viti vyote 365, majimbo yote ya Tanzania, ya majimbo ya uchaguzi, tunainyunyiza damu ya mwana kondoo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema, ukatupe utulivu, amani yako ikatawale kwenye nchi ya Tanzania kwa ajili ya kipindi cha uchaguzi, hata itakapofika saa ya kupiga kura, neema yako ikatushike Bwana. Tunaiombea Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania, uwatengenezee Bwana mkurugenzi wa uchaguzi, mwenyekiti wa tume, kwa damu ya Yesu Kristo na watendaji wote, neema yako ikawe juu yao e Bwana. Nchi yetu ya Tanzania tunaipenda, tunaikabidhi kwako, tunaitoa kama sadaka kwako, uishikilie wewe mwenyewe e Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo tunanunua na kulipa fidia kwa ajili ya kila ambaye ametoa sadaka kwenye miungu mingine. Sisi tunatoa sadaka kwa Mungu wewe wa kweli. Kwa damu ya Yesu Kristo nchi yetu ikaendelee kuwa na amani. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, yes Bwana, yes, yes. Yeye ni mwema, hafananishi na jambo lingine lolote. Atasimama kwa ajili ya nchi yetu. Tunajua ya kwamba mteteaji wangu yu hai. Hatimaye utasimama juu ya nchi ya Tanzania na utatenda yaliyo halali na ya haki kwa utukufu wa jina lako e Bwana. Maana wewe ni Mungu wa haki, utahukumu katika haki, utasimama e Bwana wa rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawaombea e Mungu wale ambao wamechagua kwenda kugombea hizo nafasi mbalimbali za ubunge, majimbo mbalimbali, kila aina ya upinzani uliosimama kwao, katika damu ya mwana kondoo tunaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila vita inayonyanyuka kwao, ikiwa ni watu wako umewaita kwa jina lako e Bwana, umewaita kwa zamu yao na umewaamuru waweze kusimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania, wawe viongozi. Saa yao imefika. Vita yoyote itakayonyanyuka tunaiweka kwako e Bwana, maana vita ni ya kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa kila upinzani unaosimama kinyume na mapenzi yako. Kwa damu ya mwana kondoo tunapindua viti vya kichawi, viti vya kishirikina kwa damu ya mwana kondoo. Kama umekaa simama, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Twende kinyume na kila viti vya kichawi na ushirikina na madhabahu za miungu mingine zinazosubiri hao watu waende kule zikawakatae. Hebu pambana na hizo madhabahu za kichawi na ushirikina. Hebu omba mbele za Mungu kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu za kichawi na uchawi na ushirikina zilizoandaliwa, zinazowasubiri wapeleke sadaka kwenye hiyo miungu mingine, kwa damu ya mwana kondoo tunapindua hivyo viti kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu zitawatapika, zitawakataa. Madhabahu zitawatapika, zitawakataa kwa damu ya mwana kondoo, hazitawakubali kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama watachinja, hata kama watapeleka sadaka kwenye miungu mingine, hawatafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata wale wanaotumia silaha nyingine za vita wanapambana na wagombea wengine, wanaandaa mashambulizi mbalimbali, fitina, rushwa na mambo mengine, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, havitafanikiwa. Rushwa, fitina na kila aina, hata aliyepanga kuleta mauaji hatafanikiwa. Tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawaketisha wale walioitwa, waliokusudiwa kwa saa yao, haijalishi wako wapi. Inawezekana wengine hawajijui, lakini wanatakiwa waende wakagombea hizo nafasi. Tunawapigia filimbi kwenye ulimwengu wa roho, tunawaita popote walipo, tunaita nafsi zao popote zilipo zikasimame kwa ajili ya kazi hii katika damu ya mwana kondoo. Wataletwa, watakaa kwenye nafasi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus, Jesus. Yes, Lord. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Jesus, Jesus. Ndio. Wepesi wa mioyo, utayari, uchaguzi sahihi katika damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo, mpaka kwenye vyama, kila fitna, majungu na hali yoyote ya kuumizana, kulogana haitafanikiwa. Rushwa, Mungu amesema amekataa rushwa. Rushwa ni dhambi. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki itasimama kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus, Jesus. Ndio Bwana, ndio Bwana. Yes Lord, yes Lord.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu, maana unakwenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigia Yesu makofi ya shukrani. Piga makofi kama aliyeshinda. Weka chini hiyo bendera, piga makofi ya juu, ishara ya ushindi, ishara ya ushindi. Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme. Tuimbe wote, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, oh, Mfalme. Imba kwa sauti, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, oh, unatawala, unatawala, oh, unatawala, unatawala, unatawala. Sema unatawala Tanzania, unatawala. Nyanyua mikono yako namna hii, atawale. Inyanyue hiyo bendera, Yesu atawale. Atatawala katika nchi ya Tanzania, mfalme wetu. Sema unatawala, utatawala Tanzania Yesu. Unatawala. Oh, unatawala. Unatawala Mfalme. Amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu. Amen.